Yes, mambo vipi? Hii hapa ni SD Recap Movie. Leo nakuletea bonge moja movie kali sana inaitwa My Baby Boy. Movie humu ndani tunakwenda kumuona mshikaji mmoja anaitwa Jimmy, utakuja kumuona hapo, lakini pia kuna bidada anaitwa Jessica ambaye ana shosti yake sana walioshibana, wanaitana ma BFF, anaitwa Cole. Hii movie bwana, visa vingi humu ndani ni vya mapenzi. Yes, movie inatuonyesha yuko bidada anaitwa Jessica pamoja na Cole wako zao ofisini wakiendelea majukumu yao, lakini bibi ya Jessica akawa anampa sifa ama anazimwaga sifa za mume wake kwa rafiki yake Corey. Yes, kwa akawa anamsifia aina mwanaume wake aliyokuwa naye kwenye mahusiano, kiukweli ana enjoy. Of course wakati huo Jessica mume wake alikuwa hajulikani yuko wapi, yani alikuwa maana yake alikuwa haishi naye kwa wakati huo hapo. Inaonekana kama bwana Jimmy alikuwa yuko zake nje ya nchi hiyo ambapo yuko Jessica. Kwa hiyo vile akawa anamsifia na vitu kama hivyo, maisha ya kila siku akiwa anaongea kwenye simu na nini. Kwa hiyo Jessica alikuwa anaonyesha hali kwamba Jimmy kweli amezimika, mapenzi yeye na Jimmy mazito. Kwa hiyo Cole akawa ana enjoy, anamwambia okay, natamani mfike mbali na vitu kama hivyo, maneno ya ushoga hayo. Yes, kumbe bibi ya Jessica hajui kinachoenda kutokea huko mbele. Unaambiwa sasa usiku wa usiojua sasa na usiku wa giza. Acha tuendelee, tuweke kwanza hiyo kapuni. Yes, maisha ya Jessica na Cole akawa yako hivyo. Sasa Jimmy akawa amerudi rasmi nyumbani kwa mpenzi wake Jessica kutoka huko kwenye shughuli zake ambazo alikuwa anazifanya. Of course ilikuwa ni siku ya furaha sana kwake Jessica. Alikuwa anamtamani kwa muda mrefu kumuona mume wake, bwana wake akiwa anarejea. Yes, siku ilikuwa ni raha sana na nini. Siku hiyo hiyo akapokeana kwa utulivu mkubwa, mambo ya kwenye bedi yakafanyika vile ambavyo napaswa. Tukaona bibie Jessica anafika kwenye kilele kile ambacho cha burudani ya raha. Yes, maisha yakawa hivyo. Morning sana, ile asubuhi sana, bwana Jim akaonesha ugentleman, akaonesha ule wanaume wake, akaandaa chai pale akamletea bibie Jessica kitandani akanywa. Kile kitu kikaendelea kumchanganya Jessica. Alipofika ofisini ilikuwa ni furaha kwake, akaanza kumpa tena michapo shoga yake wa karibu Cole, yale yote ambayo ametokea siku nzima, akampa taarifa kwamba Jimmy amerudi na vitu kama hivyo. Akawa anampa simulizi mpaka asubuhi namna ambavyo amemwandalia chai, usiku wake ulikuwaje, akamsifia mambo mengi zaidi. Cole akajikuta naye anatamani angekuwa ni yeye. Yes, siku hiyo ikapita bwana. Baada ya majukumu siku nyingine inayofuata, wakati Jessica ameshajiandaa anashuka zake kwenye ngazi, akaanza kumsikia mume wake Jimmy anamwimbia happy birthday to you hivyo, yani ilikuwa ni siku yake kuzaliwa ya Jessica. Of course Jessica alipofika pale alifurahi sana, maana ilikuwa ni surprise, anaenda kazini afu mshikaji wake amemwandalia hiyo surprise kubwa. Jamaa akatoa kibunda akanampiga leni kwa haraka haraka, nilivyohesabu vile mafungu ni kama almost milioni 5 milioni 10 hivi. Alafu hapo hapo akawa amepewa na zawadi ya gari. Maneno alikuwa anamtoka Jessica, namna anavyopigwa zile pesa na zawadi ya gari, maneno akanaita majina yote mazuri unayojua wewe kwa mwanaume wake Jimmy. Yes, alipofika tu ofisini Jessica, cha kwanza kaonesha ufunguo wa gari kwa rafiki yake Cole. Rafiki yake anauliza nini tena kimetokea huko? Akamwambia mwanaume wangu Jimmy kaninunulia gari, kanipa zawadi kwenye siku yangu ya kuzaliwa ya leo. Yani kama vistori vya hapa na pale wakapeana. Mwisho wa siku Cole akamwambia basi kama itapendeza na mimi naomba baadaye ikiwezekana kwenye huo mtoko na mimi niwe na boyfriend wangu niwe naye. Basi bibi Jessica akamwambia ya vizuri, mpigie tu simu. Sasa Cole kumpigia simu, mshikaji akaanza na kauli tu ya kwanza kwamba vipi, mbona hujanitumia hela yangu, hujanitumia hiyo pesa matumizi. Inaonekana kwamba Cole anamlea mshikaji. Of course kikamkatu, akajikuta ameharibiwa mudi yake ghafla. Usiku kawa wamefika pale wa part wakawazao wako nyumbani kwa Jessica, yuko na boyfriend wake Jimmy, naye Cole yupo, anakula, wanapiga story, wanapiga cheers na vitu kama hivyo. Baadaye wakaanza kucheza mziki kati ya Jessica na jamaa yake Jimmy, wanaburudika. Cole anatazama tu, anaendelea kuenjoy kile ambacho anakiona huku akiendelea kukitamani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mwisho wa siku alikuwa anatamani kuona na yeye anafurahi kwenye mahusiano ambayo yuko nayo, lakini mahusiano yake ni kichefuchefu, kila siku ni maumivu kwake. Yes, mambo yakawa yako hivyo. Maisha yalivyoendelea pale ya siku hiyo mwenyewe baada ya hapo Jimmy na Jessica wakabebana mpaka kwenye chumbani kwao, wakaanza kupeana raha za dunia. Wakati huo Cole akaenda kusikiliza, akanasikia tu ile miito tu, sauti namba 1, sauti namba 2 zinavotoka kwa rafiki yake Jessica. Of course alipagawa kinoma, lakini akawa hana namna, akabidi asepe auri zake manyumbani kwake. Siku ikawa imekuwa hivyo ya basi maisha yakawa yakwenda hivyo. Basi baada ya siku kadhaa mbele, Jessica yuko na bwana wake pale nyumbani, akapokea simu, simu ambayo mama yake ilikuwa sio nzuri kiukweli. Mama yake alikuwa anaumwa na amelazwa, kwa hiyo ilibidi Jessica alibidi aende. Of course kesho yake ilivyopinduka akabidi aende. Sasa Cole kumbe alikuwa na jambo lake ambalo aliwaza kwamba kuna siku kama ikitokea fursa ya kukaa na Jimmy, basi atengeneze hisia kwa Jimmy, maana anamuonea donge ama anamuonea wivu rafiki yake Jessica anavyoenjoy kwa jamaa Jimmy, na mshikaji ana pesa kwelikweli. Jamani kwa romantic alafu ana pesa. Utasema nini? Wanaume tunaelewana eh? Yes, tuelewe hivyo. Basi mambo yakawa hivyo. Basi siku hiyo akapanga mchezo kwamba akajifanya kwamba PC yake imepata shida, kwa hiyo alipaswa kwenda kuchukua window mpya ili aweze kuipiga kwenye PC yake. Akampigia rafiki yake Jessica, akamueleza, akamwambia hamna shida, basi wewe fika pale nyumbani, kwa sababu ana Jessica anamuita boyfriend wake baby boy. Akamwambia baby boy yuko pale nyumbani, basi unaweza ukafika ukaenda ukachukua. Basi kweli alivyofika Cole akafika pale na nini, wakapiga piga story. Ghafla Cole akaomba wine. Wakajikuta mzee anapiga wine, anapiga wine mpaka jamaa Jimmy akawa amelewa chakali. Mwisho wa siku pale pale kwenye kochi wakapeana raha za dunia. Ile kushtuka Jimmy anajikuta yuko na Cole ambaye ni shoga yake na Jessica. Akamwambia hapa haiwezekani, embu ondoka sasa hivi. Na ndio siku ambayo Jessica alikuwa anarudi kutoka kwao kurejea nyumbani kwake. Basi kweli wakafanikiwa, bibi Cole akaondoka. Basi hivyo Jimmy kiukweli tangu pale alikuwa yuko off mood sana, yani kilikuwa kile kitu alichokifanya kumchiti mpenzi wake kilimuuma mno. Kwa hata mpenzi wake alivyorudi amempokea na nini. Jessica anaona mbona kama Jimmy wake sio yule ambaye amemzoea, lakini anaambia kama kuna shida nitakufanya massage. Kwa hiyo bibi Jessica alikuwa anaendelea kumpa kwamba labda pengine ulikuwa bored kwa siku chache ambazo nimetoka na nini kama hivyo, lakini bado Jimmy alikuwa haoneshi. Baada ya siku kadhaa mbele kupita, Jessica anafika anaingia zake ofisini, anamkuta rafiki yake ama bishosti yake Cole amelala. Akashangaa sana kwa sababu sio kitu cha kawaida kumkuta rafiki yake amelala. Akamwamsha, vipi, mbona shida gani? Wanapiga story mbili tatu, ghafla Cole akakimbia toilet, alienda kutapika. Jessica akapata maswali, kuna nini? Anaumwa ama vipi? Baadaye akajua huyu anaweza kawa na mimba. Yes, akamwambia rafiki yangu unaweza kuwa na mimba na anaenda kuchukua kipimo cha kupima mimba sasa hivi. Kweli bwana, Jessica akakimbia haraka haraka kwa furaha na nini, akaenda akampima. Kweli akakundilika ana mimba. Kumbe mbona ile mimba ya Cole aliyokuwa nayo ni mimba ya mwanaume wake na Jessica. Siku ile ambao walipeana raha za dunia ndio siku ambayo inaonekana Cole alikuwa kwenye siku za hatari, mabinti waliita dangerous days. Yeah, akabeba mimba ya bwana Jimmy. Mwisho siku akabidi atafute namna ya kwenda kukutana Jimmy. Wakakutana kwenye gari, wakaanza kuambiana. Jimmy akamwambia mbona kama ni kitu kigumu, inabidi hiyo mimba utoe. Cole akamwambia haiwezekani kutoa hiyo mimba kwa sasa hivi kwa sababu mimi sijui kama nitakuja kupata mtoto mwingine. Cha msingi hapa, ikiwezekana wewe tangulia kuhama mji na mimi nitahama, nitakufuata kule ambapo upo ili tuweze kutengeneza maisha mapya. Of course kile kitu kilikuwa kigumu kwa Jimmy, lakini alikuwa hana namna. Siku hiyo usiku akawa amechelewa sana kurudi nyumbani kwa sababu Jessica alikuwa amemsubiri mpenzi wake kwa muda mrefu. Anarudi alafu anakuta yuko chakali, kumbe jamaa alikuwa yuko na stress kubwa baada ya ile moment kutokea, baada ya kumpa call, kumpa taarifa kwamba mjamzito, na wakati huo ana mipango mingi sana na Jessica. Basi hiyo siku ikawa ni ngumu sana kwa Jessica kwa sababu hajamzoea mpenzi wake Jimmy kumuona katika hiyo hali. Maisha akawa amekwenda hiyo siku usiku mzima Jessica kabidi apambane kumpeka mpaka chumbani, lakini kilichotokea ni kwamba Jimmy akafunga mlango na Jessica kabaki sebleni, akaita sana. Yani inaonekana kama Jimmy alikuwa hataki tena kusikia sauti ya Jessica wakati huo, anaona kama tayari yani hafai kuwepo mbele yake, kama anaonekana kama shamkosea, sija kwamba anatamani aishi mwenyewe. Basi akiamka asubuhi, Jessica anajaribu kumuongelesha Jimmy wake, Jimmy hajibu chochote. Siku hiyo Jimmy sasa zile story kati ya Jessica na Cole wanapokutana ofisini, story za furaha zikawa zimepotea. Tukamwona Jessica anaingia analia, anamhadisia Cole kile ambacho kimetokea kwa mpenzi wake, anamwambia boyfriend wangu Jimmy haeleweki mpaka sasa hivi haongei na mimi, yuko kimya, sijui kimetokea nini. Machozi anatokea, Jessica anamfariji tu, anamwambia lakini sina chochote cha kumwambia, huyo ni mwanaume wako, hebu jaribu kuzungumza naye, inaweza mkayamaliza. Kumbe bwana Cole anajua mchezo mzima mpaka situation ya rafiki yake ambaye anakutana nayo Jessica. Basi maisha yao yakaendelea hivyo. Siku anarudi Jessica nyumbani, anamtafuta mume wake, jamaa yake Jimmy hamuoni. Kumbe tayari Jimmy ule mpango aliopanga na Cole kuondoka pale alipo akawa ameufanikisha. Kwa hiyo Jimmy akaonekana ameondoka zake sehemu moja huko Nigeria, Abuja, kwenye mji mwingine. Ni kwamba mtu alikuwa anaishi Dar es Salaam alafu ahamie zake Arusha ama Mwanza, kwa akahamia Abuja. Kile kitendo kilikuwa kweli kilimuumiza sana Jessica. Mwisho wa siku akampiga rafiki yake Cole, akamuelezea situation nzima. Wakati anapiga piga story, ghafla naye Jessica akakimbia toilet kwenda kutapika. Alafu wanarudi wanapiga piga tena story mbili tatu, Cole anamwambia Jessica, unawezekana ukawa na ujauzito. Jessica akamwambia inawezekana kweli. Basi hivyo akajigundua kwamba inawezekana kweli na ujauzito, akakumbuka kwa sababu kuna siku ambayo alishiriki tendo la ndoa na mwanaume wake Jimmy kwenye siku ambazo anaonekana alikuwa kwenye siku za hatari. Kwa akakumbuka kwamba yes, inaweza ikawa ni mimba. Basi Cole akamwambia utafanyaje sasa? Akamwambia nitailea, lakini Cole akampa ushauri ambao Jessica akashtuka. Akamwambia ikiwezekana uitoe hiyo mimba kwa sababu ya mazingira uliokuwa nayo sasa hivi, uko tayari kuwa single mother. Jessica akashtuka akamwambia kwa nini nitoe hiyo mimba? Niko tayari kuwa single mother kwa Lolote lile, hata kwa situation inayotokea. Kumbe bwana Cole alishashtuka kwamba hapa jamaa yeye ana mimba na Jessica ana mimba, itakuwaje? Na yeye tayari kashapanga mipango yake na ameshamuaga rafiki yake Jessica kwamba anakwenda zake huko Abuja. Kwa hiyo ni situation ambayo kwake ilikuwa kama kidogo ngumu, lakini Jessica akabidi atoke pale aachane naye, akaona kama anamwambia vitu ambavyo havi make sense. Of course kweli bwana Cole akaonekana ameanza kwenda kuishi huko na bwana Jimmy. Jessica akanaishi maisha ya mawazo sana. Miezi 6 ilivyopita mimba ikawa imekuwa kubwa, inakaribia kabisa kujifungua, bado ni mtu ambaye ana mawazo na nini. Sasa kuna siku moja kuna bishosti yake mmoja ambaye anafahamiana na Jessica akamuona Jimmy na Cole wanatoka supermarket katika mji huo wa Abuja huko ambapo wameenda kuishi. Kushtuka akaona Jimmy leo hii ana mahusiano na Cole. Mwisho wa siku akabidi ashoot video, akampigia simu rafiki yake Jessica, akamueleza situation aliyokuwa nayo. Of course Jessica kwake ilikuwa ni bad news sana, kwa sababu kile kitu ambacho alichokisikia alichoambiwa na rafiki yake huyo mwingine aliyokutana naye kilimuuma sana sana. Akaanza kukumbuka moment za mwisho za Cole alizokuwa anamwambia Jessica kwamba unabidi utoe hiyo mimba na kutoka pale na kauli za kusema kwamba Cole anahamia mji wa Abuja. Kweli inaonekana moment zilikuwa ni hivyo. Basi wakapanga mpango na yule mtu ambaye amempa taarifa, wakafika mpaka kule ambapo anapoishi Jimmy na Cole. Kweli basi ikafika pale, Jessica akamuuliza, wewe kweli rafiki yangu umeamua kunigeuka mimi, umeamua kwenda kutembea na mwanaume wangu, umebeba paka mimba. Maneno akawa ni mengi. Baadaye Jimmy akaingilia katikati akasema, wewe unakuwa pale nyumbani kwangu umeingiza wanaume karibia wangapi, umenichiti kwa kiasi gani? Jessica anashangaa, anaambia, kwa hiyo umeshapewa maneno mabaya na huyo Cole, mimi sijawahi kuingiza mwanaume yote. Tukaona baadaye wametoka kati ya Jimmy, Jessica na Bishosti ambaye alimpa taarifa Jessica mpaka pale. Basi Jimmy akamuuliza yule mlinzi wa pale, akamuuliza, wewe ulishawahi kumuona wanaume wanaingia? Yule jamaa akamwambia, kiukweli sijawahi kuona mwanaume mwingine wanaume yoyote akiingia na Jessica humu ndani, bali kuna mwanaume siku moja tu alikuja kuja hapa, lakini kamzuia hata kuingia ndani. Inaonekana kama alicheza mchezo na rafiki yake na Jessica. Of course mwisho wa siku Jimmy akajikuta ameishiwa na nguvu, akaingia ndani kumwomba msamaha mpenzi wake Jessica, lakini Jessica ilikuwa ni ngumu kupokea msamaha huo. Akaamua tu kumwambia kwamba sasa hivi niache kwanza na maisha yangu, nifikirie, nikiona kuna usahihi nitakupa majibu kwamba anastahili kuendelea na wewe. Movie yetu ya My Baby Boy ikawa imeishia hapo. Bidada, vipi hapo? Kuna kitu ambacho umejifunza? Hebu dondosha comment yako kupitia hii movie kali ya